Baba, katika jina la Yesu Kristo Mungu wetu, ambaye Bwana umetupa tena siku nyingine ambayo ni nzuri, ambayo ni njema kama Mungu ulivyokusudia, ili tuweze kuwa katika uso wa dunia siku zote za maisha yetu. Tunakushukuru tena Bwana kwa kuwa umetupa nafasi ili Bwana upate kutusikizisha maneno yako. Roho Mtakatifu, ninakualika sasa ili Bwana ukatwae yaliyo ya Kristo Yesu Bwana upate kutupasha habari zaidi sana. Mungu mwenye nguvu, Roho wa Kristo Baba, karibu utufunulie neno lako. Ukasema nanyi mtaijua kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Baba, katupe kujua basi neno lako ili tuwekwe huru kwa neno lako. Baba, nakusihi Mungu mwenye nguvu, damu yako ikamtakase kila mmoja wetu Bwana atakaye kwenda kusikia maneno yako Mungu yaliyojaa uzima. Maana neno lako Bwana ni taa na mwangaza wa njia yetu. Na hata ukasema kwa jinsi gani kijana aisafishe njia yake kwa kutii akilifuata neno lako. Baba, tupe kutii neno lako na kulifuata, tusiwe miongoni mwa wapoteao, maana unasema mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko. Baba, katupe neema basi ya kuelewa maneno yako, na tusiwe miongoni mwa wanaoangamizwa kwa kuyakosa maarifa. Tupe basi ufahamu kwa neno lako Roho wa Kristo, ili Bwana upate kutujaza nguvu. Mungu mwenye nguvu, ninakushukuru kwa sababu ni Mungu unayetupenda upeo. Sema nasi sasa, tuko tayari kusikia. Damu yako imfunike kila mmoja wetu, na Bwana ukamsaidie yeyote anayekwenda kusikia, na mimi mwenyewe nayekwenda kufundisha neno lako hili. Roho Mtakatifu, nisifundishe mimi, ila wewe ndio kanene. Baba, nakushukuru Mungu mwenye nguvu. Asante kwa kupiga upofu majini mapepo mabaya, hawatakuwa na mamlaka juu ya yote, ila Mungu utakuja kuzungumza nasi kwa Roho wako Mtakatifu. Sema nasi sasa, kwa kuwa Bwana tuko tayari kusikia, katika jina la Yesu, amen. Basi ni wakati mzuri tena mwingine ambao ni makusudi ya Mungu wetu ili tuweze kukutanika kwa ajili ya kujifunza maneno ya Mungu wetu, na tutakuwa na somo lenye kichwa kinachosema manabii wa uongo wameamriwa na Mungu ili maandiko yapate kutimia. Manabii wa uongo wameamriwa na Mungu ili maandiko yapate kutimia. Wengi wetu tumeweza kuona mpaka wakati huu umekuwa ni kama wimbo, kila kona unasikia tu manabii wa uongo, manabii feki, manabii wa uongo, manabii feki, na hatimaye wengi tu kuchukuliwa bila kuweza kuzama kwa undani na kutafakari kwamba unapoona mambo yanatokea au unapoona jambo lolote ambalo liko juu ya uso wa dunia, haina budi kwanza kutafakari na kuanza kwamba je, mpaka jambo hili linatokea au linatimia, sababu ni nini? Chanzo ni nini? Ndiyo maana tuko hapa sasa kwa ajili ya kujifunza maneno ya Mungu ili tuweze kuelewa vizuri mambo haya jinsi yalivyo. Kwanza kabisa, maandiko huwa yanasema kwamba maneno ya Mungu huwa hayawezi kutanguka, yani huwa ni lazima yatimie, na tutakwenda kuona yanatimia namna gani. Sasa tuanze kwanza kitabu cha Yohana sura ile ya 10 mstari ule wa 35. Yohana sasa sura ile ya 10 mstari ule wa 35, maandiko yanasema, ikiwa aliwaita miungu wale walioijiliwa na neno la Mungu, na maandiko hayawezi kutanguka. Unaona hapa anasema kwamba maandiko hayawezi kutanguka, hivyo maandiko huwa ni lazima yatimie. Sasa nyakati za mwisho, kama maandiko yanavyosema kwamba kutakuwako na nyakati za hatari sana. Nyakati za hatari zile zitakuwa zimeamriwa na adui, ili kwa lengo kwamba watu wazidi kuwa mbali na Mungu.
Na hivyo maasi yataongezeka sana, na maasi yanapoongezeka sana na upendo unapoa. Wengi ile andiko huwa wanachukulia ni kama tu ule upendo wa ndugu na ndugu. Ile andiko ni zaidi ya upendo wa ndugu na ndugu. Ule huu ni upendo wa kumpenda Mungu, kwa sababu maandiko yanasema yeye anipendaye atalishika neno langu. Yesu anasema anayempenda Yesu lazima ashike neno la Yesu. Sasa utaona upendo utaanza kupoa kwa watu, hawatapenda tena kuyafanya mapenzi ya Mungu, hawatataka kabisa kujishughulisha na mambo yanayomhusu Mungu. Hivyo ndivyo hata hasira ya Mungu itakapowaka na kuanza kuletwa vitu ambavyo ndio hapo tumesema hata kuhusu manabii hawa. Utakuja kujifunza zaidi tunapoendelea kujifunza mambo haya. Mathayo sura ile sasa ya 24 mstari ule wa 12 mpaka mstari ule wa 14. Tusome Mathayo sasa sura ile ya 24 mstari ule wa 12 mpaka mstari ule wa 14. Maandiko yanasema, na kwa sababu ya kuongezeka maasi upendo wa wengi utapoa, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Sasa utaona kumbe kwa sababu ya kuongezeka kwa maasi ule upendo wa Mungu unapoa. Utakuwa ni upendo ambao watu tena watakuwa hawakubali kumpenda Mungu kwa kufanya mapenzi yake, kwa sababu unayempenda huwezi kumuumiza. Mungu ukisema unampenda alafu kunafanya dhambi, huo sio upendo wa kweli, sio upendo wa kimungu, huo ni usaliti. Sasa kwa lile wimbi la maasi, kama mnavyojua kwamba huu wakati tuko wakati wa mwisho, mawimbi la maasi, mambo ni mengi sana machafu, tumeshaongea mengi, wengi tunayaona katika macho yetu ya damu na nyama, sio ya kiroho tena au ya kusoma kwenye maandiko, ni vitu ambavyo vinavyoonekana kabisa kwa dhahiri. Sasa kwa kuwa maasi yanakuwa yameongezeka na upendo kupoa, ndipo na watu sasa watakuwa hawapendi kusikia neno la Mungu la kweli, watakuwa hawapendi kusikia kweli, watakuwa ni watu ambao wana masikio ya utafiti. Hivyo sasa, kwa kuwa hawa watu wanakuwa namna hiyo, ndipo Mungu anapoamua kuachia nguvu ya upotevu. Ile nguvu ya upotevu itawanasa ile wauamini uongo, kwa sababu kila ukiwahubiri kweli hawakubali kuifuata ile kweli ili wapate kuokolewa kwayo. Kili kiwaambia, jamani wanangu, tunataka muishi hivi, fanyeni hivi, lakini wengi wanadharau kwa sababu wanaona labda hawa hawana majina makubwa, sio wahubiri wakubwa kama vile wanavyofahamu watu wengine. Basi kwa hiyo sasa, na wanaelezwa kweli yote, lakini wanaona kama vile wanadanganywa, na wanathibitishwa kwa neno la Mungu, lakini wanaona wanadanganywa. Basi ndipo Mungu sasa huamua kuachia nguvu ya upotevu sasa, ili wauamini uongo. Wathesalonike wa pili sasa, Wathesalonike wa pili sura ile ya pili na mstari ule wa 11. Tusome sasa Wathesalonike wa pili sura ile ya pili na mstari ule wa 11. Hapa tusikie maandiko yanasema. Kwa hiyo au tuanzie mstari ule wa 10. Tuanzie mstari wa 10. Na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa. Kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu wa uamini uongo, ili wahukumiwe wote ambao hawakuiamini kweli, bali walikuwa wakijifurahisha katika udhalimu. Unaona hapa, anayeachia nguvu ya upotevu sio shetani. Anayeachia nguvu ya upotevu ni Mungu mwenyewe. Ile nguvu ya upotevu anaiachilia Mungu mwenyewe. Lengo kwanza, unajua Mungu ni Mungu mwenye wivu. Wivu ule wa Mungu unapokuwa umemtafuna Mungu, Mungu hasira zake huwa zinawaka. Zinapowaka hasira zake Mungu, ndipo sasa Huamua hata kuachilia mambo mabaya juu ya wanadamu yakawapata, kwa sababu wamekengeuka, wamekwenda pabaya pale ambapo Mungu hahitaji. Hivyo sasa utaona anaachia nguvu ya nini? Nguvu ya upotevu. Sasa hii nguvu ya upotevu inapotenda kazi imetoka kwa Mungu mwenyewe. Na vile vile sasa katika hii nguvu ya upotevu watakuwepo walimu ambao watakaokuwa na hiyo nguvu ya upotevu ndani ya vinywa vyao. Watakuwa wanafundisha, lakini ndani yao wana ile nguvu ya upotevu. Ni Mungu kaachilia ile jambo, kwa sababu hivyo uweze kujua kabisa ikiwa ni manabii au ambao wanasema uongo au walimu, Mungu ndio karuhusu wafanye hivyo, kwa sababu watu hawataki kukubali ile iliyo kweli. Angalia tena sasa waraka wa pili wa Petro sura ya 2 mstari ule wa kwanza. Petro wa pili sasa sura ile ya 2 na mstari ule wa kwanza. Waraka wa pili wa Petro sura ya 2 mstari wa kwanza. Lakini kuliondokea manabii wa uongo katika wale watu, kama vile kwenu kutakavyokuwako waalimu wa uongo watakaoingiza kwa werevu uzushi wa kupoteza, wakimkana hata yeye Bwana aliyewanunua, wakijiletea uharibifu usiokawia. Hapa utaona wanaanza sasa kuwa na uzushi wa kupoteza. Ni walimu wametajwa na manabii wametajwa hapa. Vile vile lengo ni kwamba, angalia vizuri, ndio maana mwana wa Mungu wewe ambaye unayetarajia unyakuo, kuna uwezekano wa wateule kupotezwa, kwa sababu hii nguvu inaachiliwa vile vile, yamkini hata wale walio wateule wapate kupotezwa, wapate kuachwa hata siku ile. Na ndio maana pamoja kwamba umeshaokoka, lazima ukae sana kwenye neno la Mungu. Kinyume na hapo, lazima utaweza kudanganywa na utapotezwa kabisa. Angalia Marko sura ya 13. Marko sura ile ya 13. Marko sura ya 13 mstari ule wa 22. Marko sasa sura ya 13 mstari ule wa 22, hapa maandiko yanasema, kwa maana wataondoka makristo wa uongo na manabii wa uongo, watatoa ishara na maajabu, wapate kuwadanganya kama yamkini hata hao wateule. Manake hata wale wateule wanasakwa ili waweze na wao kudanganywa. Unajua, na ndio maana ni lazima uweze kuelewa vizuri kwamba hii nguvu ya upotevu inapokuja inawalenga watu wote, iwe ni wateule waliokoka au hata wale ambao bado hawajaokolewa. Na sababu moja nyingine inayochochea mpaka Mungu anakuwa na ghadhabu namna hiyo na kuamua kuachia watu wa namna hiyo, watu wamekataa mafundisho yenye uzima. Hebu angalia waraka wa pili wa Timotheo. Timotheo wa pili sasa sura ile ya 4 na mstari ule wa 3. Timotheo wa pili sura ya 4 mstari ule wa 3, maandiko yanasema, maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia waalimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti, nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo. Bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri wa Injili, timiliza huduma yako. Unaona sasa hapa watu watakataa mafundisho yenye uzima, watakuwa wana masikio ya utafiti. Yaani mtu anasikia neno la Mungu la kweli, umehubiriwa na unathibitishiwa hapa vizuri, utakuwa na imani na huyu mtu anayekuthibitishia maneno haya. Utakuwa unaanza kuwa na masikio ya utafiti. Hebu ngoja nisikie na kwa yule anasemaje, mbona huyu alinifundisha hivi, ni yule kule anasemaje, yule kule anasemaje. Kwa yale masikio ya utafiti, hatimaye unakutana na masauti ya shetani kule yanaanza kukupoteza. Unaanza kukutana na masauti ya ibilisi kwa sababu ulikataa kweli. Sasa roho ile ya upotevu inaachiwa, na vile unazunguka zunguka tu, Kama vile ndege iliyopoteza direction. Hatimaye sasa unaanza kulishwa matango poli. Kweli uliikuta huku kaikimbia. Una masikio ya utafiti, umejipatia walimu makundi makundi. Ukisikia huku Ebeneza kahubiri hivi, unakwenda kuuliza mtume, hivi mtume, mbona Ebeneza kasema hivi, ni kweli? Kwani wewe neno la Mungu hapo ulijui? Kwani neno la Mungu linavyosema hapo ulielewi linasemaje? Shida ya watu siku hizi za mwisho, wakisikia neno linahubiriwa kwa mujibu wa maandiko, wanafikiri ni Ebeneza anayehubiri. Hili ni neno la Mungu linalotajwa hapa. Sihubiri mambo kwa shauri yangu. Ukichagua kunisikiliza nisikilize, ukichagua kutoka kunifuata usinifuate. Maana mimi sifundishi yaliyo ya kwangu, bali nafundisha neno la Mungu. Hata Yoshua akasema walio upande wangu ni kina nani? Hata Yesu aliwaambia, akawaambia mitume, je, na ninyi mnataka kuondoka? Ondokeni. Wakasema twende kwa nani? Kwa hiyo siku za mwisho usipotulia ukawa na eneo moja, utadanganywa. Na Mungu anaweka pepo wa uongo ndani ya wale manabii. Ni Mungu mwenyewe anayeweka wale pepo wa uongo ndani ya wale manabii. Angalia vizuri mapepo. Kuna kipindi ambacho Mungu alitaka kumwangamiza Ahabu. Wakati ule sasa yule Ahabu akawa anatafuta manabii wa kumtabiria. Sasa Mungu akasema anatafuta mtu wa kumdanganya Ahabu, atampata wapi? Ndipo mapepo yakasema tutamdanganya sisi. Mungu akayauliza, mtamdanganyaje? Tutaingia kwenye vinywa vya manabii, tutakwenda kwa pepo wa uongo. Aha, Mungu akawapa go ahead. Sasa utaona kwamba hizi roho za manabii wa uongo ni pepo wa uongo wanaokuwa ndani ya vinywa vyao, na ni Mungu aliyeachilia kabisa. Kwa watu wengi wanasikia manabii wa uongo, manabii wa uongo, wale ni Mungu kawaachilia mwenyewe, kwa sababu hamtaki kweli, anawaachia ili mkapotezwe zaidi. Wafalme wa Kwanza sasa sura ya 22, tutaanzia kwanza mstari ule wa 5. Unajua, kwanza alipewa wazo kwamba tumwombe Mungu basi, tuulizie kwa Mungu. Yule Ahabu akawa anaomba tumwombe basi Mungu. Yeye Ahabu akakataa, akaona aite manabii, awakusanye manabii wake hao. Ndivyo na wewe unaelezwa, fuata neno la Mungu. Unakimbia kimbia kwa manabii, unakimbia kimbia kwa mitume. Sasa angalia Wafalme wa Kwanza sasa sura ile ya 22, tutakuwa tunarukaruka maeneo kwa ajili ya kukomboa wakati. Wafalme wa Kwanza sasa sura ya 22, tusikie mstari wa 5 unasemaje? Yehoshafati akamwambia mfalme wa Israeli, uulize leo na kusii neno la Bwana kwa neno la Bwana. Yani alikuwa anataka lile jambo ambalo anataka kwenda vitani, basi aulize neno kwa Mungu. Sasa yeye akasemaje? Mstari wa 6, ndipo mfalme wa Israeli akawakusanya pamoja manabii kama watu 400. Unaona, yani amekusanya rundo la manabii, umati wa manabii amejaza pale, ili wale manabii wapate kumtabiria, wapate kumwambia. Aha, tunaendelea sasa. Akawaambia, je, niende juu ya Ramoth Gileadi kuupiga vita au ninyamaze? Anakwenda kwa mwanadamu badala ya kwenda kuuliza kwa Mungu. Ndo haya sasa, unakwenda kumuuliza, si umesikia huyu mtu fulani yuko hivyo, unaenda kumuuliza. Ndio wengi tunaponzwa na vitu vya namna hii. Wakasema, kwea, kwa kuwa Bwana atautia mkononi mwa mfalme. Bwana mpa matumaini. Ndivyo na wewe wanavyokuambia, oh, ugonjwa Bwana anakuponya. Yaani watu wanakwenda kule wana maovu. Mtu hataki kuacha uzinzi, kapata magonjwa mabaya, anafarijiwa tu. Haambiwi acha uzinzi wewe, haambiwi acha uchafu wewe, anafarijiwa tu. Ndivyo watu napenda nabii nitabirie, huku maovu yako pale pale. Mstari wa 7, lakini Yehoshafati akasema, je, hayupo hapa nabii wa Bwana tena ili tumuulize yeye? Mfalme wa Israeli akamwambia Yehoshafati, yupo mtu mmoja ambaye tungeweza kumuuliza Bwana kwa yeye, yaani Mikaya mwana wa Imla, lakini namchukia kwa sababu hanibashirii mema ila mabaya. Huyu mfalme alikuwa kila akibashiriwa na huyu mtu wa Mungu wa kweli, Anasema hambashirii mema kwa sababu yeye mtu wa Mungu alikuwa anasema tu ukweli. Kama alikuwa apindishi njia, akawa anamtabiria tu vile vitu ambavyo ni vya ukweli kabisa. Sasa akisikiliza anaona ni vitu vinavyomletea hatari. Sasa safari hii akawa anasema hapana, huyu anibashiriaga mabaya, tusimwite. Tunaendelea sasa. Yehoshafati akasema, la, mfalme asiseme hivi. Ndipo mfalme wa Israeli akamwita akida akamwambia, mlete hima Mikaya mwana wa Imla. Basi mfalme wa Israeli na Yehoshafati mfalme wa Yuda walikuwa wakikaa kila mtu katika kiti cha enzi, wamevaa mavazi yao katika sakafu la lango pa Samaria, na manabii wote wakafanya unabii mbele yao, na Zedekia mwana wa Kenana. Utaona awalifanya fanya unabii hapo. Sasa utaona, twende sasa mstari ule wa 20. Twende mstari wa 20 hii Wafalme wa Kwanza sura ya 22, mstari wa 20 hapa ndo tusikie vizuri sasa. Bwana akasema, ni nani atakayemdanganya Ahabu ili akwee Ramothi Gileadi akaanguke? Huyu ni Mungu anayesema. Turudie pamoja ili maneno haya yazame ndani zaidi. Bwana akasema, ni nani atakayemdanganya Ahabu ili akwee Ramoth Gileadi akaanguke? Basi huyu akasema hivi na huyu hivi. Akatokea pepo. Akatokea nani? Akatokea pepo akasimama mbele za Bwana akasema, mimi nitamdanganya. Bwana akamwambia, jinsi gani? Hapa Mungu anaongea na pepo sasa. Ehe, huyo pepo akasema, nitaondoka na kuwa pepo wa uongo kinywani mwa manabii wake wote, sio moja, wote. Akasema, utamdanganya na kudiriki pia, ondoka ukafanye hivyo. Mungu sasa anatuma pepo liende kwenye vinywa vya wale manabii likaanze kutabiri na kuongea habari ambazo zisizo. Tena inasema Bwana amesema nenda, Bwana asema, Bwana majeshi asema nenda, nenda, haina shida. Ngoja uone sasa tena mstari ule wa 22, mstari ule wa 23. Basi angalia, Bwana ametia pepo wa uongo kinywani mwa manabii wako hawa wote, hawa wote, naye Bwana amenena mabaya juu yako. Unaona, hawa pepo wa uongo aliyewatia vinywani ni Bwana mwenyewe, ni Mungu mwenyewe. Sasa wewe unaanza manabii wa uongo, manabii, kwani manabii wa uongo wale wana shida gani? Kwani unafikiri shetani kuja duniani, shetani sasa ana shida gani? Mungu anataka uchague. Kama unamchagua shetani mchague, kama unamchagua Mungu mchague. Yeye ibilisi kuwepo duniani sio tatizo, yeye sikawekwa na Mungu mwenyewe. Wewe usimfuate Mungu. Ikiwa una Mungu, shetani hatakuwa na nguvu kwako. Ikiwa huna Mungu, ibilisi atakushinda kwa kuwa huna Mungu ndani yako. Lakini kila aliye na Mungu, kila aliyezaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Kila aliyezaliwa na Mungu hushinda dunia, kwa sababu uzao wa Mungu unakuwa ndani yako. Kila aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wa Mungu wakaa ndani yake. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3. Sasa waraka wa kwanza wa Yohana sasa sura ile ya 3 na mstari ile wa 9. Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi, kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Aha. Katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa Ibilisi nao. Mtu yeyote asiyetenda haki hatokani na Mungu, wala yeye asiyempenda ndugu yake. Sasa unaona, sasa ukienda kwenye Kumbukumbu la Torati sasa sura ile ya 30, Kumbukumbu la Torati sasa sura ile ya 30 mstari ule wa 19. Kumbukumbu la Torati sasa sura ile ya 30 na mstari ule wa 19. Hapa tusome maandiko yanasema, nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai wewe na uzao wako. Mungu anakupa option, chagua. Kwa hiyo manabii kuwa duniani hapa, manabii wa uongo sio tatizo. Tatizo ni wewe kuchagua. Ukikubaliwa kudanganye, nenda. Ndio watu wanaambiwa Bwana asema leta milioni 2, usipoleta milioni 2 kuna matatizo yatakupata.
Na watu wanatetemeka, wanapeleka fedha kwa sababu wamewaamini hawa ambao ni manabii wa uongo. Kwa hiyo Mungu yeye anakupa uchague. Unapochagua sasa ndipo utakapokuwa umefanya jambo sahihi. Na wengi wanaopenda kuombewa ombewa, ngoja niwaeleze kitu kimoja. Kuombewa sio dhambi. Kuombewa ni jambo zuri kabisa, wala sio tatizo. Na ndio maana hata mitume waliombea wagonjwa wakapona, na tukaelezwa mtaweka mikono juu ya wagonjwa na watapata afya. Lakini watu wa Mungu wa sasa ni wavivu, ni wavivu wa kutafuta uso wa Mungu. Tafuta uso wa Mungu wewe, acha kungoja kuombewa ombewa. Kwa nini? Maandiko yanasema kila aombaye hupokea, sio kila aombewaye. Angalia Luka sasa, Luka sura ile ya 11 mstari wa 10. Luka sura ya 11 mstari wa 10, maandiko yanasema kwa kuwa kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Sasa watu wengi ndio maana wanakimbia kwa manabii hawa, wanapewa mafuta, wanapewa chumvi. Kwa nini? Hawataki kuomba. Wewe omba mwenyewe. Hamtaki kufanya maombi ninyi wenyewe. Yaani wewe unajua, ngoja nikueleze. Wewe upo kwenye familia, yuko baba yako, yuko mama yako, wazazi wako wana uwezo wa kifedha. Sasa kabla uende, baba, naomba unipe fedha leo nikanunue madaftari ya kwenda shule. Unakwenda kumwita jirani kule aje akuombee kwa baba yako, wakati baba yako anakutambua vizuri, mwanangu nashindaga naye, mwanangu namtuma. Na ngoja niwaeleze, wengi wanaokwenda kwa manabii wale ni waovu, ni watenda mabaya. Kwa nini? Wanajua kule yule nabii kwanza hakemei dhambi, yule mtume kule hakemei uchafu. Ndio maana wanakwenda wanapewa mafuta na chumvi, hawaelezewi hata habari za toba na ondoleo la dhambi, hawaelezewi hata namna kutafuta uso wa Mungu kwa bidii, ila tu mafuta, chumvi, leta milioni 2, leta 100,000. Huo ni upumbavu. Sasa na wengi unakuta sasa, kwa sababu wale pepo wa uongo wameshamwagwa ndani ya vinywa hata vya walimu, wanaanza hata kufundisha vitu vya uongo kabisa. Ndio mwingine jana namsikia anasema eti maandiko yaliposema wakati ule wa Lutu watu walikuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, eti ndio kula vyakula hivi ambavyo watu wamekatazwa na Biblia. Huo ni uongo mchana kweupe. Huo ni uongo wa ibilisi kabisa wa mchana kweupe. Sikiliza maandiko wewe ili upate kujifunza neno la Mungu ambalo neno la Mungu ni hai. Halafu wengi wanaposoma maandiko hayo huwa hawayamalizi yote, wanasoma vitu nusunusu, wanasoma vitu nusunusu. Twende vizuri uweze kusikia na uelewe kwamba maandiko yaliposema watu walikuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, maandiko yalikuwa inamaanisha nini? Kula na kunywa maana yake watakuwa wanaendelea na zile taratibu zao za kawaida kama walivyozoea kuoa na kuolewa. Siku za mwisho itamwagwa roho ya watu kuachana achana, yani huyu anaoa anaacha, anaolewa anaacha. Na ndivyo hali ilivyokuwa wakati ule wa Sodoma na Gomora, hata wakati wa Nuhu. Twende sasa Luka sasa sura ile ya 7. Luka sasa sura ile ya 7 mstari ule wa 26 hadi mstari ule wa 28. Luka sasa sura ile ya 17 mstari ule wa 26 hadi ule mstari wa 28. Na kama ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa katika siku zake mwana wa Adamu. Zitakuwaje? Walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakioa na kuolewa, hata siku ile Nuhu aliyoingia katika safina, gharika ikashuka ikawaangamiza wote. Na kadhalika kama ilivyokuwa katika siku za Lutu, watu walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakinunua na kuuza, wakipanda na kujenga. Unaona, maana yake walikuwa wanafanya ni shughuli zile. Unaona huku mbeleni panasema wanauza, wakipanda na kujenga. Kwa hiyo leo watu wasiuze vitu, wasijenge nyumba, kwamba wakijenga nyumba wamefanya dhambi. Yesu tu mwenyewe mwana wa Adamu alikuwa anakula na kunywa. Huyu ni Yesu wetu. Mwana wa Adamu amekuja na kula na kunywa, wakasema ni mlafi. Luka sasa sura ya 7 mstari ule wa 34. Luka sura ya 7 mstari ule wa 34, maandiko yanasema, mwana wa Adamu amekuja anakula na kunywa, nanyi mwasema tazama mlafi huyu na mnywaji wa divai, rafiki wao watozao ushuru na wenye dhambi. Sasa leo hii mtu anayesema waliokuwa nakula na kunywa walikuwa nakula vyakula ambavyo Mungu amevikataza, huyo anajua maandiko kweli? Huyo anajua neno la Mungu huyo? Kataa sauti hizo, kataa sauti hizo, kataa sauti hizo, kwa sababu sio Mungu anayetenda kazi ndani ya maneno hayo. Ndani ya watu wengi sasa kuna roho wa uongo aliyeingia, na ni Mungu aliyeamua kuachia hiyo nguvu ya upotevu, kwa sababu watu hamtaki kusikia neno la Mungu la kweli kuhubiriwa, hamtaki kuyafuata mapenzi ya Mungu. Ndio maana sasa Mungu anaamua kuachia ile nguvu ya upotevu ili muweze kupotea kisawasawa. Unajua tatizo, watu wanapenda maneno laini, maneno ya danganyayo ndio watu wanapenda. Wanapenda maneno laini laini. Wakishasikia tu mtu sijui kafanya fanyaje tu tayari watu wanavutiwa. Mbarikiwe, haina shida. Na ngoja nikueleze, usifikiri kwamba shetani ni mjinga. Shetani sio mjinga, ana misheni kubwa ambayo ameshaiandaa kwa ajili ya kuwanasa watu ili ashuke nao shimoni. Watakuja kwa jina la Yesu, lakini ni waongo wale wale. Angalia Warumi sura ya 16 mstari ule wa 18, maandiko yanasema, kwa sababu walio hivyo hawamtumikii Bwana wetu Kristo, bali matumbo yao wenyewe, na kwa maneno laini ya kujipendekeza waidanganya mioyo ya watu wanyofu. Isaya 30 mstari wa 10, na hapo tena tuangalie maandiko yanasema. Isaya sasa sura ile ya 30 na mstari ule wa 10, maandiko yanasema, wawaambiao waonaji msione, na manabii msitoe unabii wa haki. Hubirini maneno, atuambieni maneno laini, hubirini maneno yadanganyayo. Unaona kwamba wahubiriwe maneno laini laini ndio watu wanapenda siku hizi, ndio watu wanapenda siku hizi. Halafu ngoja nikupe kitu kimoja cha msingi, na nikwambie hata watu wanaokuja, Mungu ameniambia, Mungu amesema. Angalia vizuri, sauti ya Mungu kuisikia, ndugu yangu, sio kitu rahisi sana. Sauti ya Mungu kuisikia huwa inahitaji kwanza uwe umejaa maandiko, neno la Mungu limejaa ndani yako, umeelewa tabia vizuri, tabia ya Mungu ikoje, ili uweze kupambanua ile sauti itakayokuambia. Wewe sauti nakwambia neno kanywe pombe, hiyo ni sauti ya Mungu. Sauti ikwambia kanywe pombe, angalia maandiko yanasemaje juu ya pombe. Ile sauti utaenda kuitii baada ya kuthibitisha neno la Mungu. Unajua, ngoja nikueleze. Samuel ilimchukua sana muda mrefu kuitambua sauti ya Mungu. Samueli, Mungu anamuita kwenye ndoto, lakini akawa bado hajui kwamba ni Mungu anamuita. Akawa nafikiri ni Eli, mzee wake huyo labda ndo anayemuita. Kila kichwa na Mungu, akawa haelewi, anafikiri ni Eli anayemuita, kumbe ni Mungu. Karibia mara tatu ndio ujue kwamba namna gani sauti ya Mungu ilivyo ngumu kuitambua. Huyu alikuwa ni Samuel, na kipindi kile alikuwa si vyepesi kuitambua sauti ya Mungu kwa sababu neno la Mungu lilikuwa ni chache, halikuwa kama kipindi hiki. Unajua kipindi hiki neno la Mungu tunalo kwa wingi, na ndio maana ngoja niwaeleze kitu kimoja. Watu huu wa kizazi hiki watakuja kupigwa sana, kwa sababu aliyejua mapenzi ya Bwana wake na asijiweke tayari atapigwa sana. Sisi tumejua vitu vingi. Unajua wakati ule wa mitume Paulo mtume, kipindi kile simu zilikuwa ziko, television zilikuwa ziko, walikuwa wanaandika waraka, alafu ule waraka unasafirishwa tena, wanatumia mamitumbi ya kusafiria kwenye maji, wanavuka, wanasafirisha, wanakwenda. Ikifika labda ni siku ya ibada, ule waraka unaanza kusoma ukiwa moja, lakini wewe leo una Biblia mavitabu yote haya, lakini bado mtu ni mzembe wa kusoma neno, bado mtu umelala usingizi. Yesu akija atakuta wengi wamelala usingizi. Hebu angalia kwanza kwenye Samueli sasa, kwanza Samueli wa kwanza sura ile ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 11, ili uone jinsi sauti ya Mungu ilivyo ngumu kuitambua. Ndio maana mtu anakuambia Bwana kaniambia hivi, kumbe ni mapepo yanayomwambia katika fahamu zake. Maana shetani anaongea kwenye akili, Mungu anaongea na Roho Mtakatifu anaongea na mawazo yako yanaongea.
Kwa hiyo ni lazima uweze kupambanua hii sauti ni sauti ya Mungu au ni sauti ya Ibilisi. Na ili kuijua vizuri lazima uwe umejaa neno la Mungu. Angalia vizuri Samueli wa kwanza sasa sura ya 3 mstari wa kwanza hadi mstari ule wa 11, maandiko yanasema: basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli, na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile, hapakuwa na mafunuo dhahiri. Ikawa wakati huo Eli alipokuwa amelala mahali pake, tena macho yake yalikuwa yameanza kupofuka hata asiweze kuona, na taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado. Na Samuel alikuwa amelala katika hekalu la Bwana palipokuwa na sanduku la Mungu. Basi wakati huo Bwana akamwita Samuel, naye akasema, mimi hapa. Akamwendea Eli. Unaona, Mungu anamwita, anaitika, anamwendea Eli, anafikiri Eli ndiye anayemwita. Mstari wa 5 sasa, akamwendea Eli kwa haraka akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Akasema, sikukuita, kalale tena. Naye akaenda kalala tena. Bwana akaita mara ya pili, Samueli, Samueli. Akaondoka akamwendea Eli akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Akajibu, sikukuita mwanangu, kalale tena. Basi Samueli alikuwa hamjui Bwana bado na neno la Bwana. Unaona, kwa kuwa alikuwa hajui neno la Mungu na yule Mungu hamjui vizuri, ndio maana akawa anahangaika, zile sauti zikawa zinampoteza, akawa haelewi vizuri. Ilikuwa bado hajafunuliwa kwake, halijafunuliwa kwake. Bwana akamwita Samueli mara ya tatu, naye akaondoka akamwendea Eli akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Ndipo Eli akatambua kuwa Bwana ndiye aliyemwita yule mtoto. Baada ya kuwa Eli mzoefu kidogo, aliyekuwa na siku nyingi, aliposikia tena akagundua, okay, ni Mungu anayemwita. Sasa mstari wa 9, kwa hivyo Eli akamwambia Samuel, enenda ukalale, itakuwa akikuita utasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako nasikia. Basi Samuel akaenda akalala mahali pake. Bwana akaja akasema, akaita vile vile kama kwanza, Samueli, Samueli. Ndipo Samueli akasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako nasikia. Bwana akamwambia Samueli, angalia, nitatenda tendo katika Israeli ambalo kila atakayelisikia masikio yake yatamuwasha. Unaona, baada ya kuwa sasa na kilichomsaidia ni kwa kuwa Eli alikuwa ameshatambua kama ni sauti ya Mungu, la sivyo angezidi kukaa mbali na kutokomea na kupotea. Hata wewe mtu amekurupuka tu anakuja na kusema Bwana ameniambia hivi, dakika moja tumeshalipokea. Kataa mtego huu wa shetani, kataa mtego huu wa shetani. Shetani siku hizi ameingia kwenye vinywa vya watu. Usiposikiliza neno la Mungu, kapotee sasa huko, tokomea. Maana hata Mungu mwenyewe kashaachia nguvu ya potevu. Wanasema Bwana amesema, Bwana amesema, Mungu hajasema chochote. Angalia Yeremia sasa sura ile ya 23 mstari ule wa 32. Yeremia sasa sura ile ya 33 na mstari ule wa 32. Maandiko hapa yanasema, Yeremia sura ya 23 na mstari ule wa 32. Nitasoma. Tazama, mimi ni juu ya hao wanaotabiri ndoto za uongo, asema Bwana, na kuzisema na kuwakosesha watu wangu kwa uongo wao na kwa majivuno ya upuzi. Lakini mimi sikuwatuma wala sikuwapa amri, wala hawatawafaidia watu hawa hata kidogo, asema Bwana. Na watu hawa au nabii au kuhani atakapokuuliza akisema, mzigo wa Bwana ni nini? Ndipo utawaambia, mzigo gani? Bwana asema, nitawatupilia mbali. Unaona, Bwana asema wakati Mungu hajasema. Sasa neno la Mungu hili ambalo unalisikia ni amini na kweli. Hizi ni siku za mwisho. Hebu angalia, roho ya upotevu imeshamwaga katika uso wa dunia. Roho ya upotevu imemwagwa kwa sababu hamtaki kweli, mnataka kutabiriwa tabiriwa tu. Sasa najua wako wengi wetu ambao tumetabiriwa tabiriwa hivyo. Najua wako wengi tumetabiriwa hivyo, na kuna roho tayari zimeshatumwa, kwa sababu unapodanganywa Kumbuka ile roho inaingia kwa yale maneno uliyoyabeba, iko roho fulani inayoambatana na wewe. Ile roho ikishaambatana na wewe sasa, na wewe utaanza kujikuta na wewe unasema hivyo hivyo kama yule, kwa sababu roho ile unapokuwa umepokea neno la uongo linakwenda kuzaa uongo ndani yako. Sasa ikiwa ushakwenda kwa nabii, ikiwa ushakwenda kwa mtume, ile atakapewa mafuta chumvi au ukaambiwa vitu vya namna hii, ndugu yangu, hebu utafute uso wa Bwana tena, utengeneze na Mungu, mwambie Bwana unisamehe kwa sababu nilikwenda kule na hatimaye roho ya upotevu nami ikaniingia, kwa kuwa hasira ya Mungu huwa inashuka na kuwaka juu ya wale watu wanaokwenda katika maeneo ambayo Bwana hayupo. Hivyo Mungu hasira yake inawaka, hasira kisha shuka na zile roho za upotevu zinaingia. Aliyekutabiria, aliyekueleza na uliyepokea, ile roho inakuingia. Ni wakati wa kutubu, wa kumwambia Bwana unirekebishe, Bwana unisamehe, nilikwenda kweli, nilikosea, nimefanya mabaya, nimefanya uovu, sikujua kwamba Bwana mambo haya yako hivi, naomba unisamehe, kwa sababu wewe ambaye hukujua na uliyejua wote ni wenye hatia vivyo, kwa sababu anayejua na asiyejua wote wanahukumiwa. Sasa mwambie Bwana akurekebishe, mwambie Bwana akusamehe, akuoshe kabisa na utubu kabisa, kwa kumaanisha kuacha na ukate masikio ya utafiti haya, kuwa ni mtu wa kutafiti tu, hatimaye unakuwa ni kuzunguka zunguka tu maandiko. Alafu kuna watu wengi neno kutangatanga wengi hawajalielewa. Kuna eneo maandiko yameturuhusu kutangatanga. Kutangatanga, maandiko yanasema watangatanga wakitafuta malisho. Mungu anasema, yani unapokuwa ile neno kutangatanga, unakuwa unatafuta ni eneo gani upate malisho. Sasa ukishapata malisho, tulia. Sasa wengi wanazunguka tu, wameshapata maeneo ya kukaa, wasikie utulivu, bado wanazunguka tu. Wanazunguka tu kama watulie. Unaona? Sasa na ndio maana hizi nguvu za upotevu zinakuwa ni nyingi. Maandiko yako wazi kabisa, yanaeleza. Ndugu zangu, tuwe makini. Tuwe makini, hizi ni siku za mwisho. Hizi ni siku za mwisho. Shetani kamwagwa juu ya uso wa dunia. Shetani kamwagwa katika uso wa dunia, ndugu zangu. Oh. Mtuwe makini. Angalia vizuri Zaburi sasa, Zaburi kabla hatujaenda kutubu sasa. Zaburi sura ya 95 mstari ule wa 15. Watangatanga watatangatanga hao wakitafuta chakula, wasiposhiba watakesha usiku kucha. Watatangatanga ni Zaburi sura ya 59 mstari wa 15. Watatangatanga hao wakitafuta chakula, wasiposhiba watakesha usiku kucha. Kumbe lazima utafute neno la Mungu mpaka ulipate la kukushibisha. Ukisha lipata, tulia hapo. Kutangatanga tumeelezwa, unakuwa unatafuta mahali. Hata angalia vizuri, hata ng'ombe anapokuwa anatembea anatafuta nyasi za kula, akizipata anakula na shiba na kuwa hana haja tena nyingine. Unaona? Ila tusiwe kama mbuzi. Mbuzi ndo hatulii. Amepata nyasi hapa bado anarukaruka na kwenda kule na kule. Ameshapata malisho, kabla atulie anakata misele tu. Mwambie Bwana nisamehe, nimekuwa kama mbuzi na naye kimbia kimbia tu ovyo. Ndio maana ninasabiwa, napewa mafuta, napewa chumvi. Mwambie Bwana kusamehe. Mwambie Bwana kusamehe. Mwambie Bwana kusamehe. Urekebishe na Mungu. Kisha nyosha mikono yako juu ikiwa umeshajigundua kwamba neno hili ni la kwangu kabisa. Ni Mungu ameniona, amesema na mimi kwa sababu amenijua jinsi nilivyo. Kwa kuwa neno la Mungu linatujua, linatukagua na kutupima. Sema, nyosha mikono juu, kisha fuatisha maneno haya. Sema, Bwana Yesu, nakushukuru kwa neno lako. Nimelisikia. Kweli Bwana, ni mimi. Mimi nimekosea Bwana. Mimi ni mwenye dhambi. Natubu dhambi zangu zote, nikimaanisha kuziacha kabisa. Bwana Yesu nisamehe. Bwana Yesu, ninatubu. Ninamkataa shetani na kazi zake zote. Bwana Yesu, naomba ulifute jina langu katika vitabu vya hukumu na mauti, na uliandike jina langu katika kitabu cha uzima wa milele. Bwana Yesu, nioshe, unizae mara ya pili, uziondoe hizo roho zilizoingia ndani yangu baada ya kuwa nimepotea na kwenda kwa manabii wa uongo. Bwana Yesu, naomba unisamehe. Asante Bwana Yesu kwa kuwa umenisamehe na umeniokoa katika jina la Yesu. Amen. Utakaa kimya, nitakuombea. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Bwana ulisema yote je kwako hawatamtupa nje kamwe. Wasamehe wanawake na wanaume hawa, waoshe watoto wako hawa ambao Bwana waliochukuliwa na wimbi la nyakati za mwisho hizi. Baba, wasafishe kwa damu yako Yesu. Urekesa kanda rabosa kapa ora bokenda bibispati ya kenda bosa ribokenda bospati. Bwana, waoshe watoto wako hawa, maana umesema upendi kuona mtu anapotea, bali wafikirie toba. Wavyokuwa na toba ya kweli Bwana, toba ya kuleta badiliko. Wasaidie, ni siku za mwisho hizi, watu watakimbia kimbia ovyo, watakwenda huko na kule. Bwana, wape utulivu watu wako. Wengi utawakuta wamelala usingizi, wasaidie isiwe hawa watakaolala usingizi. Baba, nakusihi Mungu mwenye nguvu, kila atakayesikia neno hili.